وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. فقال ربنا جل وعلا: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أحبتي، baada ya kumhimidia Allah jalla wa ala, pia na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana katika jambo la wajibu la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio jambo la wajibu kwa kila mmoja wetu, mimi na wewe. Tukilitimiza litakuwa ndio sababu ya kutufaulisha katika dunia hii na akhera, na ndiyo malengo aliyotuumbia tabaraka wa taala tuyatimize katika dunia hii. Ama maudhui yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa kumshukuru Allah. Lakini nikizungumza neno hili kumshukuru Allah, istawaba kulla wahidin minna fahmahu, kila mmoja atakuwa ameitembeza fahamu yake akaelewa kushukuru ni nini. Kama hutuba tutakumbusha jambo hili. Watukufu Islam, swala la kushukuru, hasatan kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ni swala linaloonekana dogo mno na ni sahali jepesi, kama vile halitii tija na hamasa katika moyo wa mtu kulifanya, kama vile linaonekana ni la kikawaida kawaida sana. Hebu tutembee kidogo katika maudhui hii. Watukufu Islam, swala la kumshukuru Allah tabaraka wa taala, wanawachuoni wamesema ndiyo jambo la kwanza la juu katika vipengele vya imani ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema marahil za iman bid'un wa sab'una shu'ba, ni zaidi ya 77, na bid'u ni kuanzia 9 kushuka chini. Akawaambia umma akisema na masahaba kwamba ya chini kabisa kuliko zote katika masala ya kiimani, imatatul adha ani tariq, ni mtu kuona uchafu katika sehemu ya njia au panapogonga macho ya watu mara kwa mara, ima ni kohozi mtu katema likawa wazi akafukia, hakufukia aliyotema, lakini yeye kuona maudhi haya akaenda akafukia. Hii ni imani ya chini. Akaona kuna jiwe limekaa vibaya, watu wanaweza wakajikwaa, akaondosha ili apate thawabu kwa Allah. Hii ni sehemu ya chini katika imani. Ya juu yake kuliko zote, shukran lillah, Ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Shukru, wanawachuoni wameigawanya sehemu tatu, namna ya kumshukuru Allah, sehemu tatu. Ya kwanza, ashukru bilqalbi, ni mtu kushukuru ndani ya moyo wake. Inakuwaje akashukuru mtu ndani ya moyo bila kuchezesha ulimi wala kufanya lolote, ikawa shukrani hiyo ni ndani ya moyo wake? Wakasema wanachuoni kwamba huwa i'tirafu bin-ni'ami wastikanati alqalb, ni mtu kujisikia kwamba neema hii nilionayo ni neema ya Allah tabaraka wa taala, ahisi katika moyo wake neema niliyokuwa nayo ni neema ya muumba alioniumba, na moyo wake utulizane kwamba hakuna neema kama hii anaweza akanipatia yeyote zaidi ya Allah. Na hii ni katika a'malul qulub, katika mambo ya akida. Moyo pia una matendo yake. Miongoni mwa matendo ya moyo al-i'tirafu bin ni'mati llah, ni moyo kuitambua neema ya Allah na kuithamini neema ya Allah, kuipamiza na hadhi yake ile neema unayoifahamu, utambue hii nilionayo ni neema ya Allah, na moyo wako utulizane na kunyenyekea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, shukrani, ashukru billisan, ni kumshukuru Allah kwa ulimi. Na kumshukuru Allah kwa ulimi hili ni maarufu, athanau alayhi, ni kumsifia Allah kwa kusema alhamdulillah. Hili liko hivyo. Ya tatu, ashukuru biljawarih, kumshukuru Allah kwa viungo vyako. Utamshukuru vipi Allah tabaraka wa taala kwa viungo vyako? Ama la kwanza, kuitambua ile neema, kuifahamu ile neema, ukaithamini ndani ya moyo wako. Hili limethibiti ndani ya Qur'an. Wanawachuoni waliposema an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema siku zote haiwezi kutambulika na kupewa heshima yake na hadhi yake kwa yule aliyotunukiwa ile neema, ila baada ya kuenguliwa ile neema, kutolewa ile neema kwake, ndo atakumbuka na kutia akili sasa katika moyo wake, kumbe nilikuwa na kitu kizito chenye miza ya hali ya juu, sikukithamini, tayari kimeshaondoka. Angalia, Suleiman alisema hadha min fadli rabbi. Allah anatuambia namna alivyozungumza Suleiman. Allah alimpa ufalme, akampa na utume, akampa uwezo wa kusema na kila kiumbe, mpaka na upepo anaongea nao, anauamrisha. Yote haya aliitambua neema hii katika moyo wake, akasema hadha min fadli rabbi, neema hii nilionayo ni fadhila kutoka kwa Allah.
Liyabluwani aashkur, ili anipe mtihani kwa neema hii. Je, nitamshukuru kwa neema hii alionipa? Nitaishukuru au nitaikufuru? Kipengele mwisho aya kimemalizia, au akfuru. Ni kuonyesha manabii wa Allah walikuwa wanazitambua vipi neema katika mioyo yao. Hatuko mbali na Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam aliposema Allah tabaraka wa taala, dhurriyatan mimman hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura, enyi kizazi cha Nuhu tuliowabeba katika safina pamoja na Nuhu, ikumbukeni neema ya Allah na muishukuru, kwani tuliowabeba naye ndani ya safina alikuwa na sifa ya kumshukuru muumba wake. Hapo wanachuoni wakasema kana sababan linajatihim min algharaqi, ilikuwa ni sababu ya Nuhu alayhi salatu wassalam kutookolewa peke yake, mpaka na wale wakachukuliwa, wale waliokuwa pamoja naye walimuiga katika tabia hiyo ya kumshukuru muumba wake. Wakasema wanachuoni kwamba katika tafsiri hii Nuhu alayhi salatu wassalam samahu Allahu tabaraka wa taala abdan shakura, Allah amemuita ni mja mwenye kushukuru kwa wingi. Kana la yalbasu jadidan wala yaakulu aklatan wala yashrabu sharbatan illa shakara Allah au hamida Allah alayhi, alikuwa havai nguo yoyote mpya wala vile vile hali chakula chochote au kunywa kinywaji chochote, pindi amalizapo husema alhamdulillah. Fasamahu Allahu tabaraka wa taala abdan shakura, Allah kampa sifa hiyo. Alikuwa ni mja mwingi wa kushukuru, na Allah anapenda ashukuriwe sana Nuhu alayhi salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ndani ya kitabu chake kitukufu na kutoa amri kwamba siku zote neema yoyote akimpa mja wake akaishukuru neema hiyo, akaitambua ndani ya moyo wake na kuithamini, kisha akashukuru kwa ulimi wake, mja huyu Allah tabaraka wa taala humwongezea neema hiyo. Ameshatoa ahadi hiyo, la in shakartum, neema yoyote unaoiona wewe, ikiwa mtanishukuru. Allah akasema la in shakartum, akaweka sharti kwamba neema haiwezi kuongezeka na kudumu abadan kwa mtu yoyote yule. Neema haiwezi kuongezeka na haiwezi kudumu kwa yeyote yule alioneemeshwa neema hiyo, illam yashkurha, ikiwa hakuishukuru neema hiyo. Ndio maana Allah akasema la in shakartum famadha yahsul fi aljawab la azidannakum, ikiwa mtanishukuru kwa kila neema niliyoneemesha, basi muhakikishe kwamba neema hiyo nitaiongeza, itaongezeka na itadumu. Kwa hiyo kuongezeka neema, siri yake kubwa ni kuishukuru hiyo neema, kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wanachuoni miongoni mwao ni Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, Anasema inna Allaha ta'ala la yumatti'u ni'matahu ala qaumin ma shaa, hakika Allah tabaraka wa taala hushusha neema yake kwa jamii yoyote hiyo au kwa mtu yoyote atakavyo. Fa idha lam yushkar qallabaha alayhim adhaban. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushusha neema kwa mja wake yoyote au kwa jamii yoyote ile, kama hawakuitambua kwao kwamba hii ni neema, kama hawakuifahamu hiyo kuwa ni neema na waithamini katika mioyo yao, waishukuru neema hiyo kwa ndimi zao, pia na kivitendo waingie katika taa, kumshukuru Allah kivitendo, wafanye mema, ni shukurani juu ya neema waliokuwa nayo. Hawakufanya hivyo na neema wanayo, Allah tabaraka wa taala qallabaha alaihim adhaban, Mwenyezi Mungu huigeuza neema hiyo kwa mja yule kuwa ni adhabu. Wala tasal an adhabihi jalla wa ala, na usiulize adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa inakuja kwa mtindo upi. Anajua yeye anaigeuzaje hiyo neema kuwa ni adhabu, kwa sababu haikushukuriwa. Kitendo hichi cha kushukuru, Ibilisi laanatullahi alayhi katika Suratul A'raf kuonyesha kwamba ni dhirwatul iman, ni kipengele cha juu kuliko vyote katika masala ya iman. Ibilisi alichukua ahadi baada ya kulaaniwa na Allah na kufukuzwa katika rehema yake kwamba atatembea huku na kule, kushoto na kulia, nyuma na mbele, juu na chini, atakwenda kote ili kuhakikisha anawapotoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, as-sulaha, wale wema atawapotoa wote. Anawapotosha kwenye kipengele gani? Akasema Allah jalla wa ala ndani ya Qur'ani, wala tajidu aktharuhum shakirin. Kwa nini Ibilisi akita kwenye nukta hii, wala tajidu aktharahum shakirin, hutawakuta ya Rabbi wengi katika waja wako ni wenye kukushukuru juu ya neema. Idha lam yashkuru bi an'ami llahi sayanqalibu an-ni'matu alayhim adhaban, ikiwa kama hawakuzishukuru neema za Allah kwao zitageuka kuwa ni adhabu na nakama, zitawashughulisha hizo nakama na kumwabudu Allah jalla waala. Ibilisi alikuwa anaijua nukta hii ni muhimu kuliko nukta zote. Ataanza mtu kunywa maji, la yusamillah, vitu vidogo vidogo unavyoviona husemi bismillah, unamaliza husemi alhamdulillah, itadumu hiyo neema? Haya majibu nayo mwenyewe. Ataanza mtu kula na maongezi mengine, hafikirii amesema bismillah kwenye kula kwake, anamaliza na maongezi mengine, hasemi alhamdulillah. Itadumu hiyo neema? Ataanza mtu jambo lake lolote lile biduni bismillah, anamaliza hasemi alhamdulillah, hiyo neema itadumu? Akasema Ibilisi, wala tajidu aktharuhum shakirin. Allah anatunukulia ni maneno gani aliyoahidi Ibilisi kuwapotoa wana wa Adamu alayhi salatu wassalam. Shukrani sio jambo la kawaida, kumshukuru Allah. Musa alayhi salatu wassalam anamuuliza muumba wake, anasema ya Rabbi, kaifa yastati'u Adam an yuaddiya shukra mimma sana'ta lahu khalaqtahu biyadayk wa nafakhta fihi min ruhik wa askantahu jannatak wa amarta almalaikata.
Fasajadu lahu. Musa alayhi salatu wassalam anamuuliza muumba wake, ya Rabbi, vipi anaweza kutekeleza shukurani akaitimiza mpaka ujisikie kwamba hapa Adamu alayhi salatu wassalam amekushukuru kwa haya uliyomfanyia makubwa, kwa neema ulizompa hizi nzito, na yeye ndo Abul Bashari, umemuumba kwa mikono yako miwili Adam, ukamvivia roho yako uliyoiumba katika kiwiliwili chake. Pia Adam alayhi salatu wassalam umemkalisha ndani ya pepo yako tukufu, ameishi ndani ya pepo. Haikutosha hilo, ukaamrisha malaika wote wamsujudie Adamu alayhi salatu wassalam. Hizi ni katika neema kubwa ya Rabbi ambazo hajapewa mja yoyote ila Adam. Je, Adam anaweza akatimiza vipi shukurani ya kukushukuru wewe juu ya neema hii? Musa alayhi salatu wassalam akaona ni jambo zito mno kwa Adam, ni mtihani mzito. Allah tabaraka wa taala anamwambia, ya Musa, innahu alima anna dhalika minni fahamidani fakana dhalika shukru lahu mimma sana'at. Ewe Musa, Adamu alayhi salatu wassalam amezitambua hizi neema, anazifahamu na anazielewa, anajua zinatoka kwangu neema hizi, kwamba neema zote zimetoka kwangu. Baada ya kuzifahamu na kuzithamini neema hizi, amesema alhamdulillah, amenishukuru kwa kusema alhamdulillah, na hilo tamshi tayari ameshatekeleza kunishukuru panapotosheleza juu ya haya nilomfanyia. Yote niliyomfanyia, kalima hii moja aliyosema Adam alhamdulillah, tayari amekidhi shukrani ya kunishukuru. Kalima ndogo tu amekidhi vigezo vya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, la in shakartum la azidannakum. Kila neema Allah anataka ishukuriwe, ashukuriwe juu ya neema hiyo. Akasema, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, kuleni vilivyo vizuri ambavyo tumekuruzukuni na tukavihalalisha kwenu kwamba ni katika mubahat. Lakini kuna nukta moja muhimu, ili vizuri hivi vidumu, washkuru lillah, mshukuruni Allah. Ikiwa nyinyi kweli mnamwabudu Allah tabaraka wa taala, ushkuruhu bihadhihi tayibat, kwamba mnarejeshwa tushukuru kwa hivi vizuri tunavyovila. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkuta sahaba mmoja anashukuru. Tunajua masahaba wote walisilimu, ni wachache waliozaliwa katika Uislamu, watoto wa kisahaba. Anasema alhamdulillahi ala ni'mati lislam, namshukuru Allah kwa kunipa taufiki, kunipa neema ya Uislamu nikawa Muislamu mimi. Mtume akamsikia akasema, laqad shakara Allah hadha bi'a'zami ni'ma, hakika huyo amemshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kubwa kuliko zote, nayo ni Uislamu. Ni nani siku moja anaamka yeye ni Muislamu akasema alhamdulillah katika dua yake, alhamdulillah ala ni'mati lislam, alhamdulillah an ja'alani musliman, namshukuru Allah ambaye amenifanya mimi kuwa ni Muislamu. Alhamdulillah ala alafiya. Daud alayhi salatu wassalam anamwambia Allah, e muumba wangu, nitakushukuru kwa namna gani ili nionyeshe kwamba mimi shukurani yangu Kidhia na imeniweka mimi katika radhi yako kwamba nimekushukuru mpaka umetosheka. Daudi alayhi salatu wassalam, Allah amemchagua kuwa ni nabii na ni mtawala. Akiisoma Taurati ndege wote kwa ile sauti nzuri ya kitabu cha Allah, na wanyama na wadudu wanasogea mpaka karibu ya Daudi wakisikiliza, mpaka na milima. Allah tabaraka wa taala akasema na milima pia tukaiamrisha iwe pamoja na Daudi alayhi salatu wassalam akiisoma Taurati, awibi ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra, na milima akisoma Taurati na milima pia inatikisika. Hii ni neema. Awibi ma'ahu wat-tayra, na ndege pia akiisoma Taurati na milima pia inatikisika kwa kasi, kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Anamuuliza Allah kwamba niseme nini cha kutosheleza kwamba nimekushukuru? Allah tabaraka wa taala baada ya kuulizwa hili na Daud, anamuuliza, je, umeona hiyo ndio neema peke yake, hakuna zingine ambazo nimekuneemesha? Akamwambia, basi nionyeshe neema ndogo kuliko zote ambazo inatakiwa ni kushukuru. Akamwambia Daudi, tanafas, Daudi, hebu pumua na uachie pumzi zako. Alipopumua akamwambia, hadhihi adna ni'matin an'amtuha alayk, hii ndio neema ndogo kuliko zote niliyoineemesha kwako, natakiwa uishukuru. Neematul afya. Usione hiyo ndio neema pekee, hata kupumua pia ndio neema. Afya ya mtu ni neema. Ndio maana mafundisho yanakuja, anapoamka mtu asubuhi akajikuta maungo yake ni salama, akasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Sio kalima ndogo hii ya kufundisha watoto, sio maneno ya kuwafundisha watoto wa chekechea. Wewe ambao ni baligh ndio unatakiwa uishi na maneno haya. Afya hii umeamka salamu, unaitambuaje? Kuna watu hawapati usingizi usiku kucha, kuna watu hawalali kwa kuugua, kuna watu wanakesha kwa matatizo mbalimbali, lakini umelala kwa afya yako, umeamka, hii kalima ya alhamdulillah inakushinda. La in shakartum la azidannakum. Kumbuka neema sio katika mali. Ilmu ni neema, afya ni neema, watoto ni neema, mke ni neema, wote hao ni neema. Kila utakachokipewa wewe kwako na kithamini, jua ni neema ya Allah tabaraka wa taala, inatakiwa umshukuru Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma an'ama Allahu ala abdihi min ahlin wala malin wala waladin fayashkuru Allaha fayara afatan illa almaut. Hawi mja yoyote Allah amemruzuku mke au mali au watoto, halafu kisha akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, aone kuna mabalaa yatazingira katika hivyo alivyoruzukiwa, katika neema alizozipewa. Hakuna balaa litakaloingia humu isipokuwa kifo ndo kitakachokuondoa sehemu hiyo. Kifo hakiepukiki. Tunaona ni neema ngapi ambazo Allah tabaraka wa taala amekuneemesha wewe. Katika akili yako utakuwa unaiwaza ni mali tu ndiyo neema. Wengi ndio walivyo wanadamu. Anatembea mtu ana afya yake safi, haoni neema hii. Akili yake iko kwenye mali tu ndio anaona neema. Watu wanapoteza mabilioni kuinunua afya hawaipati, na wana mali zao, afya ni mbovu. Alikuwa anakula vitu fulani anawekewa masharti hali tena, Ni wangapi wa kuishukuru hii neema Allah akaiondoa tena? Walikuwa Waislamu wameritadi, si wanawake si wanaume. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Hii ni neema kubwa mno. Kama imetokea leo hata Tanzania hii, mwanamke anajitokeza anajiita yeye ndio Mungu wa dunia, ndio muumba wa dunia, na watu wanamsujudia wanamwabudu. Wewe neema yako ya Uislamu hujaishukuru bado. Mwanza kule mpaka hata wakuu wa serikali wanaona hii ni mpya hii, wanamzuia na dini yake, na wanasema na wafuasi takriban 2,000. Hawa hawajamjua Allah, hawana neema hii ulionao wewe ya Uislamu. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na suala la kumshukuru Allah juu ya neema yoyote hiyo, alimuhusia mmoja wa masahaba Abu Dharr, anamwambia mara mbili, ya Aba Dharr inni uhibbuka fillah, ya Aba Dharr inni uhibbuka fillah. Anataka kumwambia jambo, anamwambia ya Aba Dharr, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Usiache kila unapomaliza swala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Ala dhikrika wa shukrik, e Muumba wangu nipe taufiki mimi katika kukudhukuru kwa wingi na pia kuzishukuru neema zako. Ya Rabbi, nipe taufiki nitambue neema zako na kuzishukuru. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Allah tabaraka wa taala katika sura Ibrahim anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mtaingia kuzihesabu neema za Allah hamuwezi kufikia hesabu yake. Neema zake ni nyingi na zinatakiwa neema hizi kuzishukuru. Lakini Allah tabaraka wa taala baada ya kuona kwamba wengi katika waja wake wana taksiri pamoja na mapungufu ya kutoshukuru neema zake, katika wale waumini anawapa msamaha, anasema inna Allaha la ghafurur rahim, la ghafurun liman lam yashkur bian'umihi, kwa yule ambaye anakiri neema za Allah hizi lakini hakuonyesha kuzishukuru, Allah anamsamehe ikiwa ni muumini. Ila yule ambaye katika moyo wake sasa mambo ya kiakida ameingiza hisia kwamba neema aliyonayo haijatoka kwa Allah tabaraka wa taala, imetoka kwa ujanja wake, imetokana na ujanja wake au akili yake au kisomo chake au utajiri wake, huyo tayari ni kafirun mutlaq, ni kafiri moja kwa moja. Ndio maana Allah anauliza fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Jalia wewe sasa umeingia shambani kwako, shamba limemea vizuri, ukasema alhamdulillah, hii ni neema ya Allah. Umeuza, umempokea mteja, ukasema alhamdulillah. Umekula, umemeza, umesema alhamdulillah, na mifano mingine katika mambo yako yote katika neema za Allah. Hizi neema lazima ziongezeke na zidumu. Ndio maana nukta hii anapambana nazo Ibilisi, kwamba tukiingia katika nukta hii tukawa hatushukuru, neema zinatoweka na kuabudiwa Allah tabaraka wa taala kutasahaulika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua hii iliyokusanya majambo hayo, kwamba ewe Mwenyezi Mungu nipe taufiki kushukuru neema zako na dhikri ulimi wangu huo umezoea kukudhukuru kwa wingi na kufanya ibada kwa uzuri zaidi katika mambo ya sunna. Wa aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa sayqinu bil ijaba. Fikum taratan wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, nimalizie kwa kipengele hichi.
Cha mwisho tulikiweka kiporo, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa viungo ni kwenye kumwabudu. Mtu anapofurahishwa na jambo, ndio maana kukawa kuna sijida shukri, sijida ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema yoyote hiyo uliyoipata. Na utawafuata mashekhe watakuelekeza anashukuriwaje Allah tabaraka wa taala kwa kusujudu, kufanya ibada kwa wingi, ima kutoa sadaka au kuswali au kufanya dhikri au kusoma Qur'ani, kutoa misaada mbalimbali. Haya yote anafanya mtu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala juu ya neema aliyopewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala, aliulizwa wakati akiswali miguu inamvimba usiku mrefu. Aisha anamwambia, kwa nini unataabika kiasi hiki? Alijibu maneno mazito mafupi, akasema, afala akuna abdan shakura yashkuru rabbahu biljawarih bitaati llahi yanqadu fil ibadati wal khudu', kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anamnyenyekea Allah kwa kufanya ibada sana kwa viungo, anaswali sana, akithibitisha kwamba kuswali kwangu huku ni ibada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema alizonipa, neema ya utume na zinginezo zote. Kumshukuru Allah tumesema kuna kumshukuru kwa matamshi ni shukuru, kuna kumshukuru ndani ya moyo, kuikiri kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kuithamini. Kuna kumshukuru kivitendo, unafanya zaidi ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hizo ni aina za shukuru. Ibadullah, inna Allah tabaraka wa taala.